Kesho atakutana ana kwa ana na naibu wake William Ruto katika hafla ya siku ya Mashujaa watakaohudhuria pamoja na viongozi wengine katika kaunti ya Kirinyaga. Wawili hao ambao wamekuwa maadui wa kisiasa kwa muda sasa hawajakutana katika hafla ya pamoja kwa muda sasa, na wengi wanasubiria kuona yatakayojiri hapo kesho. Waris Kimathi na taarifa hiyo.
Ruto ambaye amechaguliwa kuwa naibu wake Rais Kenyatta kwa mara mbili tangu mwaka 2013 ameendelea kutengana na Rais Kenyatta kila uchao huku akiendeza kampeni zake za urais katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesema Ruto hafai kuwa rais na akaanza kufanya mipango ya kulizima azimio lake, ikiwemo kufanya urafiki wa kisiasa na mpinzani wake mkuu, kinara wa ODM Raila Odinga. Kuhusiana na hafla hiyo ya kesho, Ruto kupitia katibu wake wa mawasiliano David Mugonyi amesema atahudhuria kwa sababu siku ya sherehe ya Mashujaa ni hafla ya kitaifa. Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye pia ndiye mgombea wa urais anayeonekana kupendelewa na Rais Kenyatta, pia atahudhuria hafla hiyo kando na viongozi wengine wa kisiasa wa mirengo tofauti tofauti. Kuhudhuria kwa Odinga kulithibitishwa na msemaji wake Dennis Onyango. Odinga anaendelea na ziara yake eneo la mashariki mwa Mlima Kenya ambapo ametembelea kaunti za Isiolo, Meru, Tharaka Nithi na hii leo akatembea katika kaunti ya Embu. Ruto naye amezuru maeneo na miji ya ukanda wa pwani katika ziara yake ya siku 6. Rais Kenyatta na naibu wake hawajakutana au kuhudhuria hafla ya pamoja tangu sherehe ya kuadhimisha siku ya Madaraka iliyofanyika huko jijini Kisumu mnamo Juni tarehe 1. Katika ziara yake ya pwani, Ruto amesema kuwa aliwasaidia Rais Kenyatta na Raila Odinga kushika hatamu za uongozi ilhali walimlipa kwa kushikana ili kupinga azimio lake la urais. Alipozungumza katika mahojiano na vyombo vya habari tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu, Rais Kenyatta kwa upande wake alimtaka Ruto ajiuzulu kutoka kwa wadhifa wake iwapo ataendelea kushtumu utendakazi wa serikali ya Jubilee kutoka ndani. Hata hivyo, Ruto aliyapuuzilia mbali matamshi hayo ya Rais Kenyatta akisema yeye ana wajibu wa kutekeleza kwa Wakenya na kuwa hana muda wala uwezo wa kujiuzulu kwani alichaguliwa na wapiga kura sawa na Rais Kenyatta. Kenyatta na Ruto wamekutana mara tatu pekee mwaka huu na ufa uliopo kati ya wawili hao unaendelea kupanuka siku nenda siku rudi, huku wakionekana kutokubaliana kuhusu mambo mengi serikalini ikiwemo ripoti ya maridhiano ya BBI. Rais Kenyatta ameendelea kumsukuma Ruto nje ya shughuli nyingi muhimu za serikali pamoja na kuwaondoa viongozi wanaoegemea upande wa Ruto kutoka kwa nyadhifa za uongozi bungeni na katika baraza lake la mawaziri. Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona yatakayojiri hapo kesho huko Kirinyaga, wakati Rais Kenyatta, naibu yake William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga watakaa katika jukwaa moja na kuhudhuria wananchi watakaofika kuadhimisha siku ya Mashujaa. Rais Kenyatta tayari amewasili katika makazi rasmi ya Sagana huko Nyeri, ambapo amekutana na viongozi wa kaunti ya Kirinyaga ikiwemo Gavana Anne Waiguru kabla ya hafla hiyo ya kesho. Kaunti ya Kirinyaga ambayo ni ngome ya Rais Kenyatta ni mojawapo ya maeneo ambayo Ruto na Odinga wanapigana mieleka kuwa rai wakazi na viongozi wa waunge mkono katika uchaguzi mkuu mwakani. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.